Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC ikiongozwa na mkurugenzi wa masuala ya kisheria David Too imerejesha ardhi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Miji ya takriban shilingi milioni 30 iliyokuwa imenyakuliwa na wawekezaji. Sehemu hii ilikuwa imegawanywa katika vipande vitatu, sehemu moja ikiwa makao makuu ya polisi Machakos, sehemu ya pili ikirejeshwa na mwekezaji aliyekuwa ameinyakua baada ya kuona kuwa tume hii imepeleka kesi mahakamani, sehemu ya tatu ikiwa imeweza kurejeshwa na mahakama. Isaac Musyoka alikuwa pale na akarejea na taarifa ifuatayo.
Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imerejesha ardhi ya thamani ya shilingi milioni 30 iliyokuwa imenyakuliwa na wawekezaji mjini Machakos. Kulingana na mkurugenzi wa masuala ya kisheria katika tume ya EACC David Too, hatua hii imejia baada ya mahakama kubaini kuwa mwekezaji huyu alitumia mbinu zisizo halali kupata ardhi iliyokuwa imetengewa shughuli za serikali.
We are here today to witness a piece of land that was recovered through a court process. The commission investigated an allegation of illegal alienation of land, which was carved out of a government premises. As we can see on the sides, there is a government house, and this is part of the compound of the government house, which belongs to the Minister of Housing. So upon receipt of the allegations, the commission investigated and thereafter instituted a suit for the recovery. And on the 26th of January this year, the court passed judgment in favor of the commission, declaring the alienation of the said piece of land null and void, that it was allocated when it was reserved for use by the government.
Sehemu hii ilikuwa imegawanywa kwa vipande vitatu, sehemu moja ikiwa makao ya mkuu wa polisi Machakos, ambapo sehemu ya pili ilirejeshwa na mwekezaji aliyekuwa ameinyakua alipoona tume imepeleka kesi mahakamani, sehemu ya tatu ikiwa ndiyo iliyorejeshwa na tume hii kupitia mchakato wa mahakama.
This land was subdivided into three parcels, and one of the persons who had one of the portions surrendered while we were undertaking investigations. This other one, we recovered it through the court process, and the one that is the house is standing on is still intact. It is still for the Minister of Housing.
Akibaini kuwa EACC inaendeleza mchakato wa kurejesha vipande 14 vya ardhi ya magereza Machakos iliyokuwa imenyakuliwa.
There is land belonging to Kenya Prisons, where 13 parcels are currently subject of a court process. We are also pursuing recovery of the same. So, and the property that we are pursuing within the region in terms of parcels of land which we have already filed in court is in the region of 363 million Kenya shillings.
Vilevile David Too ameeleza kuwa tume hii imemwasilisha gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma kuandikisha taarifa kufuatia shutuma za ufisadi katika ujenzi wa eneo la kuegesha magari pamoja na kashfa zingine za ufisadi katika serikali ya kaunti hiyo.
I wish to confirm that he was summoned to our office today at the Bungoma office, where he is appearing to record a statement. So there was a project for construction of a park for a number of lorries, about 200 lorries, and there are alleged irregularities in the procurement of the same, and many other procurement irregularities touching on various projects.
Isaac Musyoka, Undugu TV.